Amen. Hebu twende. Twende Joshua. Joshua 10. Hebu tuangalie kisa kizima. Tuanzie Joshua sura ya 10 mstari wa 8, tukimbie nao mpaka 14. Tunaenda hatua kwa hatua. Tunaanza mstari wa 8. Joshua sura ya 10 mstari wa 8. Twende.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Yes.
Bwana akamwambia Joshua,
Bwana akamwambia Joshua,
usiwache watu hawa,
usiwaache watu hawa,
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Hakutakuwa na kitu chochote kitakachosimama mbele yako.
Basi Joshua akawafikiria hapo Gibeoni.
Gibeoni.
Tarudia.
Yes.
Basi Joshua
Hebu kwanza turudi kwenye mstari wa 8. Tunaenda mstari mmoja afu tunaenda. Ukifika mmoja una stop. Yes, twende. Bwana akamwambia nani?
Joshua.
Ehe, twende.
Bwana akamwambia Joshua, usiwaache watu hawa,
Ehe. Usiwaache watu hao,
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesimama mbele yako.
Ehe. Mamlaka anapewa Joshua. Kama leo anaotupa sisi mamlaka hiyo. Usiogope aibu iliyokuwa imekuwa mbele yako. Usiogope. Joshua anakuwa anaambiwa na Mungu, nimekupa mamlaka, usiwaogope maadui zako hawa, maana nimeshawaweka wapi? Mikononi mwako. Usiogope mwana wa madhabahu, upepo wa aina yoyote, maana umeshakwisha kuwekwa kwenye mikono yetu, uko kwenye mamlaka yetu.
Amina. Amen.
Wewe ndio utaamua kaduda iweze kuzaa nini kwenye maisha yako, ila hofu ndio inayosababisha tusiweze kuiamrisha, tusiweze kuamuru kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, wakati nipo kwenye mashine pale, nimeshangaa gari likaja likapaki tu, likaishiwa mafuta hapa. Basi wale watu wakaondoka. Mimi nimekaa pale, mtu wa kwanza akaja, akasema mchungaji, umepaki gari lako pale? Na mimi ndio. Tumekaa, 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 tumekaa. Dada mmoja akaja, mchungaji, unaenda Katoro na gari lako? Na mimi naenda Katoro. Nikamwambia ninamshukuru Mungu kwa kuwa mmenimilikisha gari kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa ninalivisha mwili, maana ninayo mamlaka. Kwa hiyo kuna kitu, yani mtu anaweza kuona wewe ndo muhusika, ila kwa sababu umeishi na nini? Na mamlaka. Yani mtu kuona kwamba Justina kuwa mzima ni haki, kwa sababu Justina ameishika mamlaka. Gideoni anawaambia usiogope tena hao watu, kwa sababu wako chini ya miguu yako. Shalom, shalom.
Shalom.
Ni aibu mwana wa madhabahu kuogopa. Ni aibu mwana wa madhabahu kulia njaa. Hata kama unaona hakuna chakula, unatakiwa ukiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Toka nimekuja hapa sijawahi kushika mic nikalia njaa. Mshanisikia? Oh jamani, sasa kanisa hili karibu na walaani sina. No! Kwa sababu Mungu aliyetuita kuja mahali hapa alitupa mamlaka kwamba tutakula, tutakunywa, tutakula, tutakunywa, tutapata fedha nazo zitakuja, maana Mungu amekwisha kuziweka chini yetu.
Amina.
Unapoishi na mamlaka ya mbingu unafanikiwa.
Amen.
Acha kuishi na mamlaka ya Kalimanzira. Acha kuishi na mamlaka ya mganga wa kienyeji, ya watu walioshindwa maisha. Ishi na mamlaka ya kimungu. Joshua anaambiwa hao sasa wako mikononi mwako, wewe ndio utaamua wafyeke fyeke au wamimine chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Joshua anapewa mamlaka. Nawe leo uko hapa, siku 15 ni za mamlaka.
Amen.
Change your mind.
Amina.
Badilisha mtazamo wako, maana mamlaka ya Mungu ipo kwa ajili ya watu wanaokuwa tayari.
Amen.
Mamlaka iko kwa ajili yetu. Mamlaka ipo kwa ajili yetu. Hapa hapa kutakuwa na ushuhuda mkubwa mwezi wa 8, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuapiza jambo likawa. Biblia inasema mtakusudia neno nalo litathibitika katika haki. Unakusudia nini? Ni wewe, weka mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuweze kuiona hii mamlaka anapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii mamlaka. Hebu twende mstari wa 11 turuke. Anzia mstari wa 10, 11. Ehe.
Mstari wa 10.
Bwana
Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli.
Ehe.
Naye Israeli akawauawa uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni.
Wewe soma vizuri, twende. Bwana naye akafanyaje? Ehe. Twende. Anza.
Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli.
Ehe.
Naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni.
Ehe. Ehe, Gibeoni, ehe.
Akawafukuza wakimbilie hiyo njia
Ya kwenda.
ya kukwelea kwenda
Ehe. Beth Horoni.
Besi-Horoni na kuwapiga hata kufikiria Azeka.
Ehe. Twende.
Tena hata kufikiria Makeda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana akikupa mamlaka, anakupa uweza. Unapopewa mamlaka, unapewa uweza. Bwana akawafanya maadui, akawatapanya tapanya, badala ya kukaa mahali fulani hivi waweze kujitengeneza wawe na nguvu, kila mmoja akaweweseka. Maadui zako leo waweweseke. Watu waliosimama kinyume na wewe waweweseke mbele yako, ili uweze kuangamiza. Wana wa Israeli wakajikuta ni kujifyekea tu, maana hawa watu hawajui, wamekwisha kuweweseka. Mamlaka unapopewa ya kimungu na kuishi, unapewa uweza.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu, uweza wa kimungu uwe ndani yangu, maadui zangu waweweseke, nami niwafyeke kirahisi, kwa sababu ninao mamlaka.
Kwa jina uweza wa uwe ndani maadui zangu waweze niwafyeke kirahisi, kwa sababu ninayo mamlaka.
Gideon akapewa mamlaka, maadui zake wakaweweseka, wakafyekwa fyekwa.
Gideon akapewa maadui zake wakafyeka.
Nami Yohana ninasimama Gideon wa leo kuwafyeka maadui zangu, kwa sababu wanaweweseka, hawatakuwa na mashiko, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Nami ninasimama Gideon wa fyeka maadui, sababu hawatakuwa na kwa jina na kwa damu ya Yesu.
Lazima uwe na nguvu ya kuweza kumsababisha adui yako aweweseke.
Amen.
Mamlaka ya kimbingu inapokuwa kwa mtu anafanikiwa. Change your mind. Shalom, shalom.
Shalom.
Badilisha mtazamo wako. Badala ya kuwa na mamlaka ya kishetani, kuwa na mamlaka ya kimbingu, uweze kufanikiwa. Apiza mahali kwenye mifupa mikavu iweze, anza kuitabiria. Mahali kunapoonekana pesa ni ngumu, anza kuitabiria pesa kuonekana. Ezekieli anapelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu. Bwana anamwambia, wewe Ezekieli, badilisha mtazamo, anza kutazama hiyo mifupa ni watu.
Juu yao. Ezekieli anatabiri, maana ana mamlaka ya kimbingu, akatabiri, enyi watu, enyi mifupa mikavu, sasa mwaweza kuamka. Likaamka jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Badilisha mtazamo wako. Change your mind. Tabiri wakati kwenye ukame, kwenye ugumu, hapo ndipo kwenye fursa yako ya kupata vitu. Wakati jeshi limeteketea, Ezekiel anainua jeshi kubwa liweza kumsaidia mfalme. Inua, change your mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tazama, ubadilishe. Gideoni anapewa mamlaka, na kweli mamlaka ilisababisha maadui. Hebu nenda mstari wa 12 hapo kuna neno kubwa Gideoni akalifanya. Baada ya kupewa mamlaka akaanza kutumia. Hebu twende.
Ndipo Joshua akanena na Bwana
Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo
katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori
Joshua kwa kuwa amepewa hiyo mamlaka sasa anaanza kuitumia.
mbele ya wana wa Israeli. Akasema mbele ya macho ya Israeli,
Akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua,
wewe jua, simama kimya juu ya Gibeon,
simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi.
na wewe mwezi, simama katika bonde la Aiyaloni.
Yes. Twende.
Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia,
Jua likasimama na mwezi ukatulia.
hata ile taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Yes.
Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari?
Tayari. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naweza kukaa hapo. Ile mamlaka Yoshua amepewa ya kusimamisha, hakuwa hata amesoma kama wewe ulivyosoma, unajua kwamba ni dunia ndio inayofanyaje, inayozunguka. Yeye hakujua hiyo. Mtu mwenye mamlaka huwa hajui hiyo. Mwenye mamlaka ni mamlaka tu, alivyozima ni hivyo itakavyokuwa. Maana Mungu anasema katika Hesabu 14 mstari wa 20 na ngapi? 28, hufanyia yale wanadamu wanaofanyaje? Wanaoyasema masikioni pa nani? Pa Mungu mwenye herufi kubwa. Joshua analisimamisha jua. Ewe jua usitukatize, maana maadui bado wapo. Simama tuwafyeke. Na wewe mwezi unaotuaisha kwenda kulala, simama usitokeze, ili tufyeke. Chukua hiyo mamlaka ya Joshua uweze kusimamisha malangoni pako mateso, uweze kusimamisha aibu, uweze kusimamisha kwamba ewe ugonjwa, yatosha, simama. Wakati mguu umepata shida, vitu vinapanda hiyo paralisi. Nikasema, nikamwambia mama, twende tukaiapize, lisimame, lisipande. Tukaapiza, tukaanza kushusha sasa. Tumeapiza, hakuna, haikuvuka, ikasimama, tukaanza kushusha na imeshuka na mpaka sasa imeisha. Tunamwamini Mungu yupo. Wewe ugonjwa unayepanda kisukari, wewe unayepanda, utasimama kwa neno langu, kwa sababu ninao mamlaka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Simama kwa jina la Yesu.
Amen.
Ewe kansa unayepanda kwenda mpaka kwenye moyo, kuanzia sasa simama. Hiyo mamlaka unayo, shida ni mtazamo wako uko vibaya. Tumia mamlaka kusimamisha mateso, kusimamisha aibu, utafanikiwa. Joshua anasimama na mamlaka. Musa anapewa mamlaka juu ya bahari ya Shamu, anapasua, njia inapatikana. Wewe tu shilingi 2000 imekuwa shida, unataka kumuona na Mungu hafai. Lazima usimame kuharibu, lazima upasue mahali hakuna njia ya fedha iwepo. Kama Musa anapata Eliya anapasua mto Yordani, anapita. Wewe inashindikanaje? Kwa nini unaogopa? Maisha magumu, analia mganga wa kienyeji, na wewe mwana wa madhabahu unalia maisha magumu. Vunja hiyo roho.